Yanayojiri katika ardhi ya Palestina ni mambo ambayo yanawagusa watu wote kama wanadamu. Hali mbaya ya maisha wanayoishi wa Palestina, hali ngumu na hali ya kutisha ambayo haisemeki, ni hali ambayo inamgusa mwanadamu yoyote. Niseme kwa kweli tangazo ambalo kiongozi wa kanisa Katoliki amelitamka la kukiri na kukubali na kuunga mkono ya kwamba Palestina iwe ni taifa huru, kwa kweli ni jambo la kukubalika na ni jambo la kisawasawa, bali sisi tunaliunga mkono, tunaona kwamba ni jambo la kibinadamu.
Sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Karibuni maimamu, tutafakari tupange, kusukuma gurudumu la kutetea wanyonge. Ni agizo la kudumu la Mola tusilipinge, sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Kila zamana sehemu twashuhudia mawenge kutoka kwa madhalimu kukandamiza wanyonge. Watu wapigwa mabomu, risasi, nyundo na singe. Sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Tukikusanya damu ilomwaga tuitenge kwenye miji maalumu na kujengewa sengenge. Kama ni Dar es Salaam, Kigogo ya Afrika Mwenge, sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Na kurejea imamu, madhalimu tuwazonge, waache kuwadhulumu na kuwaua wanyonge. Kama si kwako imamu, aende wapi mnyonge? Sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Tuwaonye madhalimu, mkono tusiwaunge, mapadri na maimamu, mawaziri na wabunge. Heshima ya mwanadamu hatimaye muijenge, sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Mashehe na wahashamu, maonevu tuyapinge, kwa kila mwanadamu twamuita ajiunge. Unyanyasaji ni sumu kuliko nyoka na nge, sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Tumuunganishe dhalimu yeye na yake magenge, akiwa Yerusalemu na popote tumtenge, awe atoka Shamu vile vile tumtenge, sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Mashehe na maimamu na waomba mjichunge, tunao Waislamu walio kwenye magenge ya kufyatua mabomu wakishiavuta bange. Sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge. Adui wa binadamu Akitaka ajivunge, akamata Islamu ikibidi amnyonge, eti kwa kumtuhumu ana mabaya magenge. Sote tunalo jukumu la kunusuru wanyonge.